Endelea kuwa nasi katika Clouds Habari na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. HASSAN ABBAS ametoa onyo kwa wamiliki wa uwanja wa Azam Complex na uwanja na Nangwanda Sijaona uliopo mkoani Mtwara kwa kukiuka taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya wakati wa mechi za kirafiki zilizochezwa hivi karibuni juu ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Dr. HASSAN ABBAS ametoa kauli hiyo jijini Mwanza wakati akikagua viwanja vya CCM Kirumba na Nyamagana vilivyopo jijini humo.
Tumeamua sisi kama wizara kuanza kufanya ukaguzi wa viwanja kabla ligi haijarejea. Na hapa Mwanza leo mnayo bahati, ni kiwanja changu cha kwanza kufanya ukaguzi. Kwa kuanzia asubuhi tumekuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katibu tawala wa mkoa, maafisa michezo na wataalamu wengine wa afya kuona ambavyo ule mwongozo wa afya michezoni umeanza kutafsiriwa. Sasa nafurahi kwamba hapa Kirumba Mwanza tumefika leo, tumejiridhisha, maandalizi yameanza.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuangalie taarifa nyingine ambapo timu ya Mwadui FC yatamba kuendeleza moto kwa vigogo wa soka nchini Young Africans katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara juma lijalo, baada ya kufanya hivyo kwa Simba kwenye mchezo wa kwanza walioshinda bao 1-0. Kasisi Costa kutoka Shinyanga na simulizi hiyo.
Na mtazamaji wa Clouds TV, kuelekea mchezo kati ya timu ya Yanga Wanajangwani dhidi ya wachimba madini ya almasi Mwadui FC. Tumefika katika uwanja huu wa Mwadui Complex kuona mazoezi yanavyoendelea na namna ambavyo timu hii imejiandaa kuelekea mchezo huo baada ya likizo ya zaidi ya miezi miwili kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Na najaribu kuendeleza kile ambacho nilichoishia pale nyuma, kurudisha rhythm ya timu kama ilivyokuwa. Naona mapokeo ni mazuri na mpaka sasa hivi sijaona tofauti, na nafikiri zikizidi siku 4 zaidi nafikiri itakuja kuwa kama vile tunavyotarajia. Michezo hii tuliopangiwa migumu ndio, lakini imo katika ligi, hatuna jinsi ya kuikwepa, na Mungu akitusaidia tutapambana na tutaleta ushindani.
Kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumamosi, cha kwanza kabisa ni naomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi, waje kuisupport timu yao. Hii ni timu yao kwa sababu wao ni wachezaji wa 12, unajua. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, wajitokeze kwa sababu tuna maandalizi ya kutosha, tumejiandaa vya kutosha kama mnavyoona, tuna mazoezi, tuna hali, tuna kila kitu, tuna morali wa kuelekea katika mechi yetu ya Jumamosi. Kwa hiyo mimi nawasihi tu kwamba wajitokeze kwa wingi, waje kuisupport timu yao.
Sisi tunajipanga vizuri kwa sababu Yanga ni timu kama timu nyingine na wana wachezaji kama sisi. Kwa hiyo sisi tunajipanga kama tunahakikisha tunapata pointi 3 kwa sababu pointi 3 ni muhimu kwetu. Sisi kila mchezo finali, sisi hatuangalii Yanga sijui nani. Sisi kila mechi kwetu ni kama kawaida tu. Na tumeanza mazoezi, tupo vizuri na tuna ari na tunataka ushindi, tunataka pointi 3 kwa mechi hiyo tusogee mbele.
Kutoka katika dimba hili la Mwadui Complex ambako mazoezi ya maandalizi ya mechi dhidi ya Yanga yanaendelea, mimi ni Kasisi Costa wa Clouds TV.
Asante Kasisi Costa kutoka Shinyanga. Tuangalie viwanjani kimataifa sasa, ambapo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limepanga kutumia mfumo wa kombe la dunia katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na Europa iliyosalia msimu huu. Master Tindwa anatujuza zaidi.
Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limepanga kumaliza michuano ya ligi mabingwa na Europa League 2019-2020 kwa kutumia staili ya kombe la dunia. Miji ya Lisbon, Frankfurt pamoja na Moscow imepeleka maombi ya kuandaa hatua za robo fainali pamoja na nusu fainali. Michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ilisimama mwezi Machi mwaka huu kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, ambapo mabingwa watetezi Liverpool walitolewa na Atletico Madrid kwa magoli 3-2, huku michezo mingine ya hatua ya 16 bora ikiwa bado haijamalizika. Michezo hiyo imepangwa kumalizika ndani ya majuma mawili ya mwezi Agasti na fainali itapigwa jijini Istanbul kwa mujibu wa gazeti la Independent. Jiji la Lisbon limepewa chapuo la kuandaa moja hatua za michuano ya mwaka huu, huku Moscow likiwa limeshapigwa chini na UEFA kutokana na swala la usalama pamoja na tishio la virusi vya korona, huku lile la Frankfurt likipewa nafasi kubwa ya kuchezwa hatua ya michuano ya Europa.
Taarifa hizo ndizo ambazo zinatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani, ndizo ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo.
Asante sana Fatuma Likwata, imekuwa vizuri zaidi, umetutembeza viwanjani vema na tumeangalia ukaguzi wa viwanja. Ili tu kuona viwanja vinakaguliwa, unajua sasa kule mambo yameshakuwa yamekwiva zaidi.
Ndio.
Ni kweli wanaangalia namna ambavyo wamezingatia. Unajua wamepewa masharti kwamba lazima viwanja viwe na vitu fulani kwa ajili ya kuendelea kujikinga na virusi vya korona. Kwa hiyo kama ulivyoona hapo, kuna viwanja ambavyo vilitumika kwa ajili ya mechi za kirafiki zilikuwa vimeonekana havijazingatia na vikapewa onyo, lakini sasa naona wamekagua huko CCM Kirumba na Nyamagana vimeonekana vimeridhika.
Wow.
Na hiyo ni onyo kwa viwanja vingine kwamba vizingatie vile vitu vyote ambavyo vimetolewa na serikali au serikali wameviagiza vifanyike.
Basi mimi nashukuru kwa taarifa hizo. Na kwa niaba ya wote walioandaa taarifa hii na sisi tukuletea taarifa hii, tunakushukuru sana na tunakutakia usiku mwema.
Asante pia.